Mzozo wa ardhi unaozunguka kipande cha ardhi cha ekari 7.6 kilichoko katika mpaka wa kaunti ya Kiambu na Nairobi unaendelea kuwakosesha usingizi maskwota 11 wanaodai kuishi katika ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 17 na kwamba kisheria wana haki ya kumiliki ardhi hiyo. Afisi ya msajili wa ardhi ililazimika kuzuru kipande hicho cha ardhi kuthibitisha iwapo kuna makazi na biashara kama inavyodaiwa. Baada ya agizo kutoka kwa mahakama ya mazingira ya ardhi tarehe 9 Julai mwaka huu, ardhi hiyo yenye utata inakumbwa na madai ya ufisadi, ugavi, ununuzi na uuzaji wa ardhi bila vyeti hitajika, huku shughuli hizo zikidaiwa kufanyika baada ya kifo cha mmiliki wa ardhi hiyo.
Adverse possession is the right of squatters. Squatters, they also have a right in Kenyan law. And this right mandates any person, whether by the permission, any person who occupies land for a duration of around 12 years and above, to move the court. If you have occupied the land uninterruptedly, that means that the owner of the land, you occupy, you went somewhere and occupied the land without any interruption from the owner of the land. So that is the bone of contention, whereby we had around 11 plaintiffs who have moved the court, seeking the court to allow them to allow them to claim the ownership of that parcel of land, which is the subject matter of the tussle. So we were seeking for some orders, among those orders being that any development from the people who have been sued in this matter, these are around 8 respondents, to be stopped from either claiming the possession of that land, or number 2, from doing any development pending the case which is in court.